Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, mawaziri ambao wako hapa leo akiwemo waziri wangu Wycliffe Oparanya, Waziri Mvurya, makatibu wenzangu ambao wako pale, allow me, Your Excellency, to stand on the protocol as had been cited by Mike Gitonga. Leo Mheshimiwa Rais, tuko hapa kukaribisha katika nyanja ya biashara vijana kutoka katika huu kanda wa North Rift, kaunti sita, kaunti ya Turkana, kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya West Pokot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha katika hii nyanja ya biashara. Over 9,500 young entrepreneurs leo wataanza safari yao, na leo si ndio ile siku? Vijana mpo? Turkana mata, West Pokot muko? Nandi chamge, Uasin Gishu yamone, Trans Nzoia, mnasema nini huko? Musangarire, musangarire, mupo? Asanteni sana. Kwa hivyo leo ndio ile siku. Oh, Elgeyo Marakwet, mupo? Hebu munionyeshe mupo. Oh, Turkana mupo? Mupo wapi? Hebu mtuonyeshe mko wapi? West Pokot, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi County. Nimesahau mahali. Elgeyo, nirudie tena Elgeyo. Elgeyo mupo? Wapi tena? Uasin Gishu mupo? Hebu nisikie yule atapiga sauti mzuri, tutaonana huko. Turkana mko wapi? West Pokot. Oh, asanteni sana. Kwa hivyo, Your Excellency, the reason we bring them together is so that we can get to usher them in. Kwanza biashara ni safari, si safari rahisi, ni safari ngumu sana, lakini tukiwaleta pamoja tuwaweze kuwahimiza, kuwaongelesha, tuwashike mkono. Aya, nataka msettle. I think protocol mtatusaidia kidogo, wasiende mbele ya ile tenti ya Uasin Gishu. Yeah. Wasifungie wengine. Yeah, sa mko sawa sasa? Uasin Gishu mko sawa? Hamko sawa, musonge nyuma kidogo ili wengine waweze kuona. Protocols, help us kiasi. Yeah. Sasa, tuko sawa? Mko sawa? Uasin Gishu mko sawa? Mko chonjo? Asanteni sana. So leo hivi kazi yetu itakuwa fupi sana. First of all ni kuwakaribisha katika MSME ecosystem, na tuko pale na viongozi kiongozwa na mtukufu Rais ambaye pia mnajua pia ni mfanyibiashara. Sasa tutataka kuwaongelesha tuwajue kweli mpo. Mnajua hivi vitu mlikuwa mna apply katika mtandao. Sasa watu walikuwa wanaona kama hii vitu si ya ukweli, si ni ukweli? Lakini mli apply, ndio hao wamekuja, kila mtu anaona, the whole world is seeing you that is truly hiyo ku apply kwa mtandao. Nyinyi mko hapa hivi mnaonekana nyinyi ni watu wazima tena wa Kenya. So nataka kuintroduce Your Excellency, my colleagues. Allow me to introduce first of all my colleagues who are here because we want to thank you. You enable us through a whole of government approach. Ukatuma PSS wote wakaenda katika kona ya hii nchi.
Nao ndio PSs ambao walituwezesha wakiungana na national government officials kwenda kupeleka ujumbe, na kupitia kwa huo ujumbe tukaweza kupata the high responses kutoka kwa vijana wetu. So tuko pale na PS ambao tunashirikiana naye katika hii project, PS Fikirini Jacobs wa vijana, simama tu, mumpigieni makofi. Tuko na PS ya, msifunike wengine tafadhali. Yeah. Okay, asante senator, asante senator. Sawa. Okay. So tuko na PS ambaye Professor Bitok ambaye anatoka katika hii county. Professor, simama wa kuone. Hebu mpigieni Professor Bitok ma. Si mnajua ndiye amefanya ile kitu mkakuja hapa. Si mnajua vile mmefika hapa. Asante sana Professor Bitok kwa kutusaidia kutuletea hawa vijana hapa na mabuses. Tuko na PS wa Investment, PS Abubakar, makofi kwake. Tuko na PS wa Cooperative, Patrick Kilemi ambao tunafanya naye kazi, makofi. Tuko na PS wa Public Works kutoka West Pokot anaitwa Engineer Romanya, mpigieni makofi.